I continue to believe Mr. Trump will not be president. And the reason is because I have a lot of faith in the American people.
Lakini Wamarekani waliushangaza ulimwengu na kumpa Trump nafasi ya kuwa rais wa 45 wa nchi hiyo.
Now, it is no secret that the president-elect and I have some pretty significant differences.
Tofauti ambazo hana budi kuzika na kumfungulia rais mteule Trump milango ya ikulu ya White House, makao yake kuanzia tarehe 20 mwezi Januari mwaka ujao, na ofisi ambapo atatimiza ahadi zake kwa Wamarekani. Obama na Trump watakutana katika ofisi hii kujadili suala la mikakati ya kumpokeza Trump mamlaka, ujumbe wa Trump ukiongozwa na gavana wa New Jersey Chris Christie.
The peaceful transition of power is one of the hallmarks of our democracy.
I pledge to every citizen of our land that I will be president for all Americans.
Naibu Rais mteule Pence naye atakutana na naibu rais Joe Biden na kushauriana kuhusu swala hilo, huku mkewe Trump Melania akikutana na Michelle. Lakini kwa baadhi ya Wamarekani ni dhahiri bado hawajang'amua ni vipi Trump alichaguliwa, matokeo yake yakiwa msururu wa maandamano, vinyago vya Trump na bendera za nchi hiyo vikiteketezwa, huku waandamanaji wakifurika barabarani na kutatiza shughuli. Japo maandamano hayo hayakuwa na vurugu, baadhi ya watu walikamatwa. Alama ya reli si rais wangu ikitumiwa na waandamanaji kupinga kuchaguliwa kwake. Waandamanaji hao wanapinga sera ambazo Trump alikuwa akishabikia wakati wa kampeni kama vile sera za uhamiaji, mapenzi ya jinsia moja na haki ya uzazi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.